Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Siku ile Wayahudi walimwambia Yesu, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, Amin, amin nawaambieni, siye Musa aliwapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Neno la kwanza la Stefano la shutuma kadiri ya andiko la leo ni kuwalaumu hawa ndugu kwa kuwa na shingo ngumu. Na shingo ngumu hiyo kwa sababu wanampinga Roho Mtakatifu. Ndio anawalaumu kutokuamini kwao kwa kumpinga Roho Mtakatifu. Na basi anapoendelea hayo mabishano anapoelekeza, mwisho wake ndio unafikia hivyo kwenda kumuua Stefano, anayewaambia wale ndugu wanaofanya kazi ya kupinga Roho Mtakatifu katika maisha yao, anaowakemea wale ambao wanapinga Roho Mtakatifu katika maisha yao. Na katika somo la Injili tunasikia hawa ndugu pia wanamuomba ishara Kristo awapatie. Ni ajabu kidogo ukiangalia, ikawa ni kichekesho, kwa sababu hii sura sita inavyoanza ndio inakuja katikati, anawapa kile chakula pale. Anawapa ile chakula wanakula, na baadaye ndio wanamtafuta alipo. Sasa mtafuta umempata, wanaomba tena wapewe ishara, wakati yale alishawapa ishara. Ni kama kichekesho kidogo, lakini ndio binadamu tulivyo, tunakusahau. Tuna hicho kilema cha kusahau. Punde tu unasahau na unaingia katika njia na namna nyingine. Makundi haya mawili ya hawa wanaomsulubu Stefano anayewaambia mnampinga Roho Mtakatifu, na hawa wanaobishana na Yesu kwa kuomba ishara punde tu baada ya kupewa baada ya Yesu kuongeza mikate na ile samaki, itukumbushe na sisi pia maisha yetu kama Wakristo, na zaidi sana kama Wakatoliki. Katika maisha yetu ya Ukristo, Ukatoliki wetu unaanza kwa masakramenti zile tatu za kutuingiza katika Ukristo: ubatizo, kipaimara na komunio ya kwanza, na baadaye sakramenti nyingine zote. Na kwenye kila sakramenti kuna nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio sakramenti inafanyika. Unabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, unaimarishwa kupewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mara katika adhimisho la misa, wakati wa mageuzo, padre ananyosha mikono anasema kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndio ule mkate na divai vinageuka kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninyi wana wa Maria, fahamu pia salamu ya malaika kwa Mariamu, akaambiwa ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndio Yesu anakuja kuungana, huyo Mungu anakuja kuungana na wanadamu. Na kwenye sakramenti zote, maana Yesu anakuja kuungana na sisi wanadamu kupitia masakramenti kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakatoliki tunasahau wakati fulani, tunafanya dhambi ya kukufuru, ya kumpinga Roho Mtakatifu. Tunakwenda kutafuta usaidizi nje, hapo hakuna masakramenti. Tunanunua vitambaa huko, vitu ambavyo nyinyi mmevisikia vingi vingi kama kinga yetu ya kutusaidia katika maisha. Tunamkimbia Roho Mtakatifu katika masakramenti. Kumbe tunampinga Roho Mtakatifu katika masakramenti kila mara.
Lakini kwa nini tunasahau? Tunasahau wema wa Mungu katika maisha yetu anaotutendea, hasa kupitia katika masakramenti. Yesu anatukumbusha tena leo, anayemwamini yeye hatatindikiwa kamwe. Ametumia lugha ya kiu na njaa, ndio kutindikiwa kwetu. Na katika sala ya Bwana tunasema utupe leo mkate wetu wa kila siku, sivyo? Lakini maana riziki yetu ya kila siku, kutindikiwa kwetu. Tunapomwamini yeye hatutindikiwa kamwe. Na kumwamini yeye maana tunaamini yeye yupo, na yupo hasa kupitia katika masakramenti kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu atusaidie kutupunguzia kilema cha kusahau ili tusimkufuru Roho Mtakatifu. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.